Wa vyombo mbalimbali, ni vyema nichukue nafasi hii kuwapeni taarifa fupi ya mgogoro huu ulivyo. Sisi kama kanisa, baada ya kuona uhitaji kwamba kanisa na sehemu tulionayo imekuwa ndogo, na tukaona hapa karibuni kwetu kuna uwanja ambao haujamilikishwa mtu yoyote, tulichukua hatua mwaka 1978 kuomba umilikishwaji wa kiwanja hiki kwetu. Tukaenda ardhi Temeke, jiji la Dar es Salaam mpaka wizarani kwa maandishi, na wao wakatujibu kwamba uwezekano wa kukipata upo, tuendelee na mchakato. Tulisubiri tukitegemea kwamba vyombo hivyo vinavyohusika vitatumilikisha, lakini ilipofika mwaka 1981 tuliandika barua kumkumbushia waziri wa ardhi, wakati huo alikuwa ni Mustafa Nyang'anyi. Naye baada ya kujiridhisha kwa watendaji wake aliwaamuru kwamba kweli watupe hicho kiwanja kama tulivyoomba. Kwa hiyo tukawa na matumaini makubwa kwamba sasa tunamilikishwa. Lakini ilipita muda, kila tukienda tunazungushwa tu manispaa, tunapigwa danadana, mara jiji, mara wizarani. Ikapita karibu miaka 11, tukabidi kuandika tena barua nyingine kwa mara ya pili, ikamfikia waziri aliyekuwepo ndugu Marcel Bujiku Komanya. Sasa huyu alitujibu kwa maandishi na akatutia moyo. Kwanza anashangaa kwa nini mpaka wakati huo tulikuwa bado hatujamilikishwa, wakati waziri aliyemtangulia alisharidhia. Kwa hiyo akawaagiza watendaji wa chini yake watekeleze. Hapo matumaini yetu yalizidi, lakini kwa jambo la lililotustajabisha, baada ya miaka miwili kupokea barua ile ya waziri, tulipokea barua nyingine kutoka wizara hiyo hiyo ikitufahamisha kwamba maombi yetu hayakukubaliwa bila kuelezwa sababu, bali kiwanja kimemilikishwa taasisi na bila kuelezwa kwamba hiyo taasisi ni ipi. Tulichukua hatua ya kuiandikia wizara husika ya ardhi kulalamika kwamba hatukubaliani na kitu hicho, kwa sababu mawaziri wawili waliopita baada ya kujiridhisha kwa watendaji wao wa ngazi za chini kwamba tuna haki ya kupewa kiwanja hicho, hatukupewa. Badala yake anamilikishwa mtu binafsi. Baada ya kufanya uchunguzi, ilikuwa ni mtu binafsi tu na kampuni yake ambayo ni Swale Trading Company Limited. Barua yetu ilistua wizara, ndipo hapo msajili wa wizara alipoona kwamba huyu bwana amepata umiliki kwa njia za hila na udanganyifu. Wizara ikamchukulia hatua kumnyang'anya ile hati na kumpeleka mahakamani. Sasa matumaini yetu yalizidi. Baada ya miaka miwili tukashangaa huyu Swale Traders akaanza kujenga uzio huu, waandishi wa habari mnaoona huu. Tukaiandikia wizara na wizara ikachukua hatua kumwandikia barua kwamba asimamishe, lakini alikaidi, aliendelea kujenga. Baadaye akafika huko karibu tunakopakana mpaka wa kanisa. Alipoanza kujenga kanisa kwa nguvu zote tulimzuia, kwa sababu tulikuwa na nakala ya barua kutoka wizara ambayo imemzuia na amekaidi. Huyu bwana alichukua hatua mwaka 99 kutupeleka mahakamani, kutufungulia kesi ya jinai kwamba tumeingilia kwenye eneo lake analomiliki halali, kwa Kiingereza ni criminal trespass. Kesi hiyo kwa bahati nzuri tulipata ushindi. Hakuishia hapo, aliendelea kutufungulia kesi ambazo zilifika jumla 7. Kesi ya mwisho ni ya mwezi wa 8 mwaka 2015, na kwa bahati nzuri hiyo kesi vile vile tulimshinda. Zote hizo ni kesi za jinai kwamba tumeingilia, anaiomba mahakama ituondoe kwamba sisi tumeingilia kwenye eneo lake halali, lakini mahakama ilitupa ushindi. Na hii kesi ya mwisho niliyoitaja, jaji alimueleza bayana, na kopi tunazo hapa, kwamba aache kuisumbua mahakama kwa kuleta kesi hizo zinazofanana. Kama anaona hakutendewa haki akate rufaa, ndio njia sahihi. Tangu wakati huo mwezi wa 8 mwaka 2015 huyo bwana hajawahi kutupeleka mahakamani. Tumekuwa tunaendelea kupatumia hapa tangu hiyo mwaka tulipoomba, mahali palikuwa eneo la wazi kwa mikutano na kwa shughuli mbalimbali kama mnavyoona waandishi wa habari. Sasa tumeshangaa siku ya Jumatatu tarehe 14 tukapokea ugeni kutoka wizara ambao bila taarifa Wizara ya Ardhi, Walikuwa ni watu watano wakiongozwa na mama mmoja ambaye alikataa kujitambulisha, mfanyakazi wa serikali. Alikutana na mzee wa kanisa hapa, mzee Daniel Ngoi, akamhoji, je, unayo barua yoyote ya kututambulisha? Alisema hakuna haja ya kuwapeni barua, sisi ni wavamizi, kilichotuleta hapa ni kuvunja kila kitu kilichopo katika uwanja huu. Basi alimwambia endelea, lakini kwa mshangao alianza kuuliza mipaka ya kanisa iko wapi? Sasa wewe umetoka wizarani unauliza mipaka tena? Baadaye akasema bwana, tupeleke vielelezo wizarani haraka iwezekanavyo. Sasa tukamkabidhi nani, akatuachia namba ya simu. Tulipofanya uchunguzi tuligundua kwamba huyo mama anafanya kazi wizarani pale, alitumwa na naibu waziri. Kesho yake tulipata notisi kutoka manispaa ya Temeke, tunaambiwa kwamba katika siku 7 tuwe tumetoa kila kilichopo hapa kiwanjani pamoja na makontena ambayo yako huko nyuma, na baada ya siku 7 manispaa itachukua hatua kali za kuja kuvunja kila kilichopo hapa na gharama tutalipa. Tukachukua hiyo notice tukampeleka wakili wetu. Wakili akashangaa, sema hawa wanaingiaje sasa? Wao ndio, kwani ni open space hiyo? Akatushauri tuende manispaa kuulizia. Tukaenda manispaa, idara ya majengo, tukakutana na wahusika, wakatuambia nyinyi bwana hamtakiwi kuwepo hapo, muondoke haraka, mtoe vitu vyenu. Mchungaji wangu mimi nilikuwa tuongozana mimi na mchungaji. Mchungaji akasema hicho kiwanja kina mgogoro na tumemwandikia Mheshimiwa Rais, kwa nini msingekuwa wastaarabu mkasubiri uamuzi wa mheshimiwa? Asema sisi hatujapata kopi. Bahati nzuri tulikuwa nayo, tukamwachia kopi, akatuambia baada ya siku 2 watatuita. Tukaacha contact zetu pale. Kwa mshangao, siku ya pili, siku hiyo tuliporudi jioni, tukapata taarifa kwamba kuna ujio wa naibu wa taarifa ambayo sio rasmi, kwamba naibu waziri wa ardhi atakuja hapa siku ya Jumatano saa 4:30. Basi sasa kwa kweli ilikuwa sio taarifa rasmi, iko tukawa tutofahamu. Tukaacha baadhi ya watu kama watakuja wakutane nao. Siku hiyo ya Jumatano saa tulipoambiwa saa 4:30 tulisubiri mzee kiongozi na baadhi ya wazee wa kanisa kama watatu. Mchungaji hakuweza kuwepo kwa sababu alikuwa na ahadi kukutana na mkuu wa wilaya ya Kinondoni saa 5. Hangeweza kuwepo hapa, akajigawa saa 4:30 na kule. Tukamwambia nenda, tutakuwakilisha. Tumekaa tangu saa 4:30 mpaka kwenye saa 6 mzee kiongozi akapigiwa simu kutoka manispaa kwamba mheshimiwa naibu waziri yuko manispaa, wana kikao, wakimaliza watakuja. Ilipofika saa 7 kasorobo tuliona msafara wa mheshimiwa naibu waziri akiongozana na maafisa kutoka manispaa. Tuliwapokea, tukawakaribisha. Mheshimiwa naibu waziri akatuambia, nafikiri mna taarifa na ujio wenu. Tukamwambia sisi tuliambiwa kwamba mnakuja kuangalia kiwanja. Alisema kiwanja kina mgogoro. Sasa tukashangaa kama kiwanja kina mgogoro, mbona huyu mwingine upande wa pili ambaye tumeona hayupo? Akawauliza wale walioambatana nao watu wa manispaa, lakini hawakuwa na majibu sahihi. Mheshimiwa akaamua tuendelee na mazungumzo pamoja na huyo swali tena hakuwepo. Akasema kwa kuwa hati yake ipo basi tuendelea. Sisi tukashangaa. Sasa inakuwaje huu mwenzetu mgogoro wa watu wawili? Kwa nini manispaa na wizara wanambeba huyu? Sasa angetakiwa awepo hapo. Waliendelea kutuuliza maswali, tukajaribu kuieleza historia nzima tangu 78 na jinsi ambavyo mawaziri wawili walishaelekeza kwamba tumilikishwe, lakini hatukumilikishwa. Na mara ya mwisho kabisa uongozi tulienda wizarani mwezi wa 8 mwaka 2016, tukapata nafasi ya kuonana na naibu waziri, lakini kwa mshangao baadaye ya kutupa nafasi tujieleze vizuri, maana tulikuwa na faili na vielelezo vyote vya tangu mgogoro ulipoanza mwaka 78, alichofanya akasema, bwana, nipeni hivyo vielelezo vyenu, nitawapa wataalamu wangu, mtajibiwa. Baada ya muda tulipata barua. Barua hiyo ilikuwa hakina jipya kwa sababu ndio ile ambayo tulipewa na wa chini yake kama miaka miwili iliyopita. Kilichofanyika pale ilibadilishwa tarehe tu, lakini maudhui yalikuwa ni yale yale. Baada ya kuona hivyo, tukaona hatuna njia nyingine, tukachukua uamuzi wa kuandika barua kwenda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Habari za burudani, siasa na michezo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.